Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, ndugu zangu Waislamu popote pale mlipo. Sasa kipindi kilichopita, ndugu zangu watukufu Waislamu, nilitoka kuzungumza hakuna sehemu Yesu, yaani Biblia ilitamka kwamba yeye ni Mungu. Hakuna sehemu kama hiyo katika Biblia ambayo inasema kuwa Yesu ni Mungu. Nilitoka kuzungumza na nikasema nitazungumza ni siku gani au muda gani ambapo Nabii Isa au Yesu, ndugu zetu wa upande wa pili wao walianza kumuita wao ni Mungu. Kwa hiyo haya mambo yanahitaji elimu sana, yani yanahitaji elimu na pia tumuombe Mwenyezi Mungu atufungue fahamu zetu ili tupate kuelewa yale ambayo yanazungumzwa au ambayo ndio mafundisho yaliyokuwa sahihi, kuachana na yale ambayo umekaririshwa. Kukaririshwa ni kubaya sana ndugu yangu. Katika Bible nilisema hakuna sehemu ambapo Biblia yenyewe ilisema kuwa Yesu ni Mungu, hamna. Lakini wapo ndugu zetu wenzetu wa upande wa pili, wapo baadhi yao ambao wanaamini mpaka kesho kwamba Nabii Isa, yani Nabii Isa yeye ndo Mwenyezi Mungu. Subhanallah, haya ni makosa makubwa sana. Nabii Isa hajawahi kuwa Mungu na Yesu hajawahi kuwa Mungu. Ukisoma katika Mathayo 15 mstari wa 8, Nabii Isa au Yesu mwenyewe alikuwa anasema watu hawa huniheshimu kwa mdomo tu, mioyo yao ipo mbali nami, wakifata mafundisho ya wanadamu. Huyo Yesu mwenyewe alikuwa anawaambia kwamba yani ninyi ambao mnamuita ni Mungu mpo naye mbali kabisa, mmeacha mafundisho yake, mwisho wa siku mmeenda kufuata mafundisho ya wanadamu. Subhanallah, ni mtihani mzito sana. Kila siku tumekuwa tunazungumza hapa, tunaona kama Ramadhani anapiga kelele, hana analolijua analolisema, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, wapo anayeelewa ninachokisoma na wenye kutuliza akili wanafahamu ni kitu gani ambacho nakizungumza. Sasa tunaenda sasa katika pointi, ni mwaka gani ambao Yesu alianza kumuita ni Mungu. Mwaka ambao Yesu alitangaza kuwa yeye ni Mungu. Ukiangalia katika kitabu cha, kuna kitabu anakiita Maisha ya Watakatifu ukurasa wa 473, baada ya muda mchache inasema, baada ya muda mchache Konstantino kujipatia madaraka aliyotoa sheria ya Wakristo kujipatia uhuru wa dini. Sheria hiyo ilitolewa mwaka wa 313 nayo ilijulikana kama mapatano na maridhiano. Kwa hiyo basi kanisa lilikuwa tulivu sana. Kanisa lilikuwa tulivu sana. Mateso ya Wakristo yalikomeshwa mahali pote alipotawala huyo Konstantino. Makanisa yalijengwa kwa gharama ambazo wao huyo Konstantino alikuwa anatumia maybe, maana Konstantino kipindi hicho alikuwa na serikali yake. Kwa hiyo yalikuwa wanajengwa kwa gharama ya huyo mfalme huyo Konstantino, serikali ambayo yeye alikuwa anaiendesha. Siku iliwekwa ya mapumziko, yaani kuna siku maalum ambayo yule mfalme aliitenga kwa ajili ya mapumziko, na siku hiyo ilikuwa ni siku ya Jumapili, ndio siku ambayo watu waliitenga kwa ajili ya mapumziko. Kwanza lilijengwa kanisa la kwanza. Sasa hapa tuendelee vizuri kwamba nyuma hapo tumeona kwamba siku ya Jumapili tangu kipindi hicho huyu mfalme ambaye ndiye aliyewafundisha watu kwamba wamuite Nabii Isa au Yesu amuite ni Mungu. Tangu kipindi hicho tunaona kabisa kwamba, kwa hiyo tunaona tangu kipindi hicho kwamba tunaona huyu Nabii Isa au Yesu, hapo ndipo watu wengi walipoanza kumuita Mungu. Na siku ya Jumapili wao walikuwa wanaitumia kama siku ya mapumziko, yaani ni kama siku ya mapumziko, holiday, siku ya mapumziko, na wala hawakusema ni siku ya kwenda kufanya ibada, la hasha, hapana. Hivyo kanisa la kwanza lilijengwa, kanisa la kwanza duniani. Hebu nisikilizeni nyie kwa makini.
Kanisa la kwanza lilijengwa kwenye mlima Vatikano. Mahali hapo ndipo alipozikwa Mtakatifu Petro. Hiyo ndiyo sehemu ya kwanza kujengwa kanisa. Ndiyo maana hakuna sehemu Yesu alijenga kanisa. Yaani nyie someni hiyo Bible yenu, msome mpaka muimalize, mwanzie tena mwisho mrudi mwanzo. Hakuna sehemu Yesu aliingia kanisani. Hakuna sehemu Yesu alijenga hata punja kanisa, yaani hata kipande cha tofali cha kanisa. Na kwa mujibu wa Biblia hakuna sehemu hata moja Nabii Isa au Yesu aliwahi kuingia kanisani. Hakuna hiyo sehemu, yaani hamna hiyo sehemu. Kama ipo mtu ani kwenye comment hapo andike. Kwa hiyo hiyo ndio sehemu ya kwanza kujenga kanisa, ndio maana hakuna sehemu hiyo hiyo. Okay, kwa hiyo tukisoma hiyo Luka 4:16 unaona desturi ya Nabii Isa au Yesu, desturi yake ilikuwa ni nini? Desturi yake ilikuwa ni kufanya ibada vipi na ilikuwa ni kufanya ibada sehemu gani? Kwa hiyo ndugu zangu, hili nimeongea ni jambo dogo, lakini linahitaji yani maarifa ya hali ya juu. Yaani nimeongea jambo dogo kwa muda mchache, lakini ili wewe unielewe inahitaji maarifa ya hali ya juu. Tuache kukaririshwa. Mimi nilikuwa ni Mkristo ndugu zangu, nimetoka huko nyie ambapo nyie mpo. Vitu vingi nilikuwa nasikia vikifundishwa, lakini nilikuwa siamini. Mimi nilikuwa na kila ninachoambiwa naona ni uongo, ni uongo, ni uongo. Lakini baada ya siku kutulia na kutuliza akili yangu na kusoma, nilipojua ukweli. Sasa na nyie ndugu zangu, hebu kaeni chini mtulie. Hizi sio kwamba tumetunga sisi maandiko ya Biblia haya, historia hizi sio kwamba tumezitunga sisi, tunazitoa katika vitabu vyenu ninyi wenyewe. Kwa hiyo ndugu yangu, hebu tujitahidi sana kusoma, tujitahidini sana. Yaani mimi kila siku nazidi kuwaombeni dua, Mwenyezi Mungu azidi kuwafahamisha ukweli, mjue haki ni wapi ilipo. Natamani sana hiyo siku, na alhamdulillah wapo watu wengi sana wanasilimu kutokana na video ambazo nimekuwa nikiziendesha hapa au vipindi nimekuwa vikiendesha katika YouTube channel yangu hii. Kwa hiyo ndugu zangu, hakuna sehemu Yesu alijenga kanisa, hakuna sehemu Yesu hata hii Biblia imemuita yeye ni Mungu, hakuna. Kwa hiyo msifikie kukufuru kusema Nabii Isa ni Mungu. Kwa hiyo katika mada yangu ya pili au katika kipindi changu cha pili, hapo nilipoishia kwenye hiyo Luka 4:16, sasa tutaenda kuangalia desturi ya Nabii Isa. Yaani nataka niende season kwa season, taratibu taratibu, ili tupate kuelewana. Tutaenda kuangalia sasa desturi yake Nabii Isa au maisha yake kiufupi, alikuwa akifanya ibada wapi na alikuwa akifanya ibada za aina gani? Kwa hiyo tutaenda kuangalia taratibu taratibu. Kwa hiyo kikubwa, naomba utulize akili, unielewe, usikurupuke, nisikilize, unielewe. Yangu yalikuwa ndo hayo katika maisha, ndugu yangu. Amini kwamba kile kitu ambacho Mwenyezi Mungu alichokuandikia wewe kwamba fulani utakipata, hakuna mwanadamu wa kupinga. Kikubwa ni kumtanguliza Mwenyezi Mungu na tuzidi kuomba dua kwa Mwenyezi Mungu, kwani Mwenyezi Mungu hakuna kitu ambacho utakachokitaka yeye akakunyima.